Basi asanteni sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuungaunga. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, yupo katika kinyang'anyiro huko nchini Urusi. Uchaguzi mkuu nchini Urusi ulianza tarehe 15 siku ya Ijumaa mwezi wa 3 mwaka 2024. Vladimir Putin bado anasema bado haitoshi ama bado inatosha, lakini yeye ameona wazi kwamba bado pengine Urusi inamhitaji zaidi kuliko Warusi wenyewe. Kwa hiyo tena aingie katika kinyang'anyiro cha kugombania urais wa taifa hilo kubwa zaidi duniani, taifa hilo ambalo lenye jeshi bora zaidi duniani, taifa hilo ambalo lenye watu wabishi na watata zaidi duniani, taifa ambalo limeamua kusimama na Marekani dhidi ya utapeli, dhidi ya unyonyaji. Sababu kumbuka, Urusi amekuwa akipambana na Marekani kwa kipindi cha miaka mingi, anza ya kipindi cha Vladimir Lenin mwenyewe alipambana sana na Marekani kipindi hicho. Baadaye akaja akaingia kiongozi mwingine Joseph Stalin, mtata huyu aliyeogopwa sana, na ndio kiongozi ambaye inasemekana ameua watu wengi zaidi duniani, ameua watu wengi zaidi duniani, kwamba kaua watu milioni 25 peke yake. Joseph Stalin alikuwa hana utani na upinzani, alikuwa hana utani na wale wote ambao basi walikuwa pengine wanatishia nafasi yake, ama wote ambao pengine walikuwa wanaonyesha ama kutumika ama kutumikishwa na watu wa magharibi kwa malengo ya kuhujumu serikali ya Urusi. Joseph Stalin aliogopwa sana duniani. Huyu ndio aliyehitimisha ama kutamatisha uongozi wa mbabe wa kivita wa zamani Adolf Alois Hitler, Adolf Eichmann, Joseph Goebbels, wabishi wa Ujerumani hawa na wengine karibia 18, wote walifika sehemu wakasema wakubali yaishe dhidi ya mbabe wa kivita mwingine Joseph Stalin ambaye alikuwa pia ameingia mkataba na Marekani, sababu Uingereza alikuwa ameshindwa vita, Ufaransa alikuwa ameshindwa vita, mataifa mengi Ulaya alikuwa ameshindwa vita, ikabidi basi wamsebeze kidogo ama wasaini mkataba na Joseph Stalin kwamba baada ya vita basi Joseph Stalin angepewa Ujerumani Mashariki. Joseph Stalin akaingia zake ndani ya Berlin na kuupiga mwingi sana, kuupiga mwingi sana. Mwisho siku basi Vladimir Joseph Stalin akafanikiwa kumuondoa Adolf Alois Hitler aliyesumbua hapo Ulaya na dunia kwa ujumla. Hitler ambaye historia ilivyoandikwa, sababu historia mara nyingi huwa inaandikwa na washindi. Historia inaandikwa na washindi. History is always written by the winners and not the losers. Lakini mwisho wa siku utawala wa Adolf Hitler ukawa umeisha na akaandikwa vile walivyomwandika Adolf Hitler. Wengine alikuwa hana korodani, wengine Adolf Hitler alikuwa ni Myahudi, wengine Adolf Hitler aliua Wayahudi karibia milioni 7, wengine Adolf Hitler hakuwa binadamu wa kawaida, wengine Adolf Hitler alipotea tu kama Yesu. Mambo yakawa mengi sana kumhusu Adolf Hitler sababu hakuwepo, na kwa kuwa hakuwepo, kwa kuwa alipotea, basi angekuwepo Hitler tungesikiliza mengi upande wa pili, tunasikiza mengi upande wa pili, lakini ndio hivyo, Joseph Stalin ndo alitamatisha utawala wa Adolf Hitler. Kuna ambao wanasema hapana, Joseph Stalin hakutamatisha utawala wa Adolf Hitler, isipokuwa naye pia alisaidiwa na Marekani. Kwa Marekani alimsaidia Adolf Hitler, alimpa karibia bilioni 40 mpaka bilioni 100 dola za Kimarekani ili tu Stalin aweze kumuondoa Adolf Hitler, ambaye Adolf Hitler alikuwa ni kikwazo kikubwa kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya kwa maslahi ya Wayahudi barani Ulaya. Wayahudi ndio waliungana. Wayahudi ndio waliungana zaidi ili kumwondoa Adolf Hitler, sababu Adolf Hitler aliwanyanyasa sana Wayahudi na aliwaua pia, japo hakuwa milioni 7. Sababu ndani ya Ujerumani peke yake mpaka mwaka 936 hakukuwa na Wayahudi milioni 7 ndani ya Ujerumani peke yake. Kwa records ambazo zilikuwepo mpaka mwaka 1933 ndani ya Wayahudi peke yake kulikuwa na Wayahudi, ndani ya Israeli peke yake, ndani ya Ujerumani peke yake kulikuwa na Wayahudi 500,000 ndani ya Ujerumani peke yake. Samahani kama unasema nisema ndani ya Wayahudi, ndani ya Ujerumani peke yake kulikuwa na Wayahudi ama Waisraeli 500,000. Lakini kombaini wote waliokufa vita vya pili vya dunia, waliokufia Poland, waliofia Ujerumani, waliofia Uingereza, waliofia wapi katika mataifa tofauti tofauti, kombaini vita vya pili vya dunia walivyotafiti na kuchunguza, wagundua kwamba walikufa Wayahudi milioni ama Waisraeli karibia milioni 7. Lakini yote hiyo kwa sababu ya vita vya pili vya dunia. Anayelaumiwa basi sio mwingine ni Adolf Alois Hitler kiboko huyu ambaye alisumbua sana dunia, alisumbua sana Umoja wa Ulaya. Role model wa Adolf Hitler anasema alikuwa ni Julius Caesar, ndo role model wake. Julius alikuwa ni Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte. Na role model wa Napoleon Bonaparte alisema alikuwa ni Julius Caesar. Na role model wa Julius Caesar walikuwa ni wakina Hamilcar Barca, wakina Hannibal Barca. Hawa ndio walikuwa ma role model wa Julius Caesar. Labda pengine kwa mbali kina Africanus Olympio. Lakini ukiangalia role model wa Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, role model wake mkubwa alikuwa ni Peter the Great au Peter the Great. Huyu ndo alikuwa role model wa Vladimir Putin, na ndo mtu ambaye anamuhusudu na ndo mtu ambaye anamkubali sana. Peter the Great ambaye kwa heshima kubwa ndo amejengewa mji wa Petersburg. Petersburg ni jina la kiongozi wa Urusi aliyewahi kupigana vita vingi sana katika uongozi wake, vita vingi sana kulinda mipaka ya Urusi isije ikachezewa na wahuni na matapeli na manyang'au. Anachokifanya Vladimir Putin ni mwendelezo tu wa sera za Peter the Great ambaye kanalinda majimbo, analinda Warusi, analinda maeneo yote basi ambayo yalikuwa chini ya Urusi miaka hiyo. Lengo la Vladimir Putin ni kurudisha basi maeneo hayo. Hata hivyo, uchaguzi mkuu unafanyika nchini Urusi kwa siku 3, utaisha kesho ama siku ya Jumatatu. Tayari Vladimir Putin kutawazwa ama kutangazwa kama rais wa milele wa taifa hilo, kwa sababu anakuwa rais wa milele. Kuweka historia sawa, hii ni awamu ya 4 Vladimir Putin anaingia madarakani. Miaka ya nyuma Vladimir Putin aliteuliwa kama waziri mkuu na Boris Yeltsin, lakini baadaye ndio aliyekuja kukaimu nafasi ya Boris Yeltsin 99 na kuendelea, baadaye akaja kuwa rais, baadaye akaja kuwa waziri mkuu kwa kubadilishana na Dmitry Medvedev. Mwaka 2012 Vladimir Putin alibadilisha katiba ambayo ilikuwa inamwezesha Vladimir Putin kuendelea kugombania tena. Kwa hiyo kwa katiba mpya ya Urusi, Vladimir Putin ndo anaongoza, ndo anagombania kwa mara ya kwanza. Kwa katiba mpya ya Urusi, huu ni muhula wa kwanza wa Vladimir Putin. Muhula wa kwanza wa Vladimir Putin. Muhula huu una miaka 6, na baada ya hapo akimaliza uongozi wake, basi Vladimir Putin ataweza tena kuongoza Kugombania tena ifikapo mwaka 2030 kama sikosei, mpaka mwaka 2034. Vladimir Putin ataongoza Urusi mpaka mwaka 2034. Kwa hiyo